Niko na spidi ile ile tu, siendi kufanya kazi za magereza.
Umegoma kabisa.
Nimegoma kabisa. Sasa
Mm.
iwafikia hatua hivi, najiuliza maswali, nitakuja kutoka kweli mimi? Napata jibu, siwezi kutoka.
Mm.
Misamaha inapita kila mwaka.
Mm.
Inapita msamaha mwezi wa 4 tarehe 26, pita 9 Disemba.
Mm.
Hakuna hata msamaha mmoja ambayo umenigusa.
Umetoka. Mm.
Umenigusa kusema labda Yasini wa kupunguzia kifungo au unaachiwa.
Mm. Mm.
Na nikisoma namba yangu nataka nitoke 2036. Maana yake nitaka nitoke 2046, lakini pale kuna moja ya tatu ni yule msamaha wa kisheria lakini ambao uliandaliwa na bunge.
Mm. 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 Mm.
Kifungo mwaka kutolewa mwezi mmoja.
Mm.
Au kifungo mwaka kutolewa miezi 4.
Miezi 4.
Nikatolewa miaka 10 kwenye miaka 30. Katika nitumikie miaka 20 dry.
Mm. Kwa 20. Mm.
Nitaka nitoke 2036 sasa.
Mm. Sasa nini kiliendelea sasa? Ushatolewa, ushaadhibiwa adhabu ile na umepelekwa zahanati. Nini kiliendelea?
Kitu kilichoendelea pale mimi ni kuendelea kugoma tu, kutokufanya kazi zao.
Mm. Mm.
Kugoma kutokufanya kazi zao. Na ambacho kuna kitu kingine ambacho kitu nilikifanya
Mm.
ndio nakuja kujutia leo kipindi niko nje ya gereza.
Mm.
Nakuja kujutia.
Mm.
Ni kosa kubwa sana niliamua kulifanya na yaani kama vile kumpangia Mungu.
Mm. Mm.
Kuna siku moja nilipanda juu ya mwarobaini, kwa mwarobaini pale ndani.
Mm.
Nilipanda, ilikuwa weekend, ulikuwa fungwa na mabusu wanacheza mechi vya Simba na Yanga.
Ndio. Mm. Mm. Mm.
Watu wapo busy wanaangalia mpira, mimi nikapanda juu hivi, nika kama naangalia mpira hivi.
Mm. Mm.
Fika juu pale nika kwenye mti mwembamba, yaani mti ni mdogo mdogo tu hivi.
Mm.
Nika nimekaa hivi, sasa nikafumba macho.
Mm.
Lengo langu nijiachie ili niweze tu nijiue tu kutokana nimeshakosa msamaha kila mwaka msamaha, kwa mwaka msamaha natoka miwili.
Mm. Mm. Mm.
Hakuna msamaha ninopata.
Ulishakata tamaa na maisha.
Shakata tamaa na sijapata mtu kuweza kunisaidia kuandika rufaa, sijapata.
Mm. Mm.
Nikajiachia hivi ili nikifika chini hata kama nikizibuka hiki nife, maana nasikia ukijigonga kwa nguvu huku unakufa.
Mm. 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 Mm.
Nikajiachia hivi. Kumbe Mungu alikuwa hayuko pamoja na mimi.
Mm. Hazikuwa siku zako bado.
Pale nilipokuwa nataka nijiachie niangukie pale, kwa sababu kuna utawi, kuna mti mwingine pale, ikawa nimedunda pale, ikawa kama umenirusha hivi.
Mm. Mm. Imekuhamisha.
Na umenihamisha, ukaenda kunihamisha kwenye mchanga.
Mm. Mm.
Fika pale sikuwa nafahamu pale chini, nilipoteza tu fahamu.
Mm.
Na kuja kupata fahamu hivi, maana ilikuwa asubuhi, mchana, kwa nipo katika zahanati ya magereza sasa, mwe ndani ya gereza.
Mm. Mm. Mm.
Nasikia watu wanaongea, wafungwa wanaongea, yule kijana bwana ameshakata tamaa yule. Kijana gani?
Mm. Mm.
Si yule alikuwa amefungwa Dar es Salaam yule.
Mm.
Ameshakata tamaa kama atakuja kutoka, ndio maana paka anataka achukue maamuzi yote ya kutaka kujiua mwenyewe.
Mm.
Sasa taarifa zilizofika kwa mkuu wa gereza, mkuu wa gereza akasema huyu mtu, huyu mfungwa kama ili tukio amelifanya afu kifungo chake kilikuwa kina mwaka mmoja, ningempeleka tena mahakamani kwa kosa la kujaribu kutaka kujiua.
Mm. Mm. Mm.
Kutokana na kifungo chake ni kikubwa, atoki leo atoki kesho, namsamehe tu.
Mm.
Mkuu wa gereza akanisamehe tu lile tukio la kutaka kujiua mimi mwenyewe, akanisamehe tu.
Matukio. Mm. Mm.
Sasa nitakuishi pale na pale hivi nikapata kibali.
Kwa upande wa kazi sasa ilikuwaje? Zile kazi za gerezani ambazo ulikuwa unazigomea.
Kazi nimezigomea pale pale. Sasa Lilungu pale nikapata rafiki yangu mmoja hivi, naye Mungu kamjalia ametoka.
Mm. Mm.
Yeye alifungwa miaka 30.
Mm.
Yeye kaja kumaliza juzi kati tu, ni mwaka huu nikaja kumaliza.
Yeye kamaliza miaka yake yote.
Nikaja kumaliza miaka yake yote.
Mm.
Maana ndo kifungo chake nilikuwa nakikariri anatoka mwaka huu ameshatoka.
Mm. Mm.
Sasa yule kidogo anaweza kuiga jinsi anavyoandika daktari. Jua gerezani mule, ili usiende kufanya kazi kama Hujakuwa mtukutu, labda uwe mgonjwa, na mgonjwa uwe na kikaratasi kilichoandikwa ID ambacho kita labda ID siku 7, ID siku 5, usiende kufanya kazi ngumu nje.
Mm.
Ukiandikiwa LD unafanya kazi ya mume ndani tu, kufagia fagia ndani ya gereza. Sasa ile baadhi nikamwambia aniandikie. Siku ya kwanza akaniandikia ID ya siku 7. Kafika pale, wewe vipi, naumwa. Yule askari anaangalia ID na anakaa kweli naumwa. Unajua si hiki kitu ninachokiongea hapa sio kama labda kama kuna askari labda tamkashifu au vipi, hapana. Unajua askari wengi, kacha tusikie magereza, askari wengi elimu zao ni ndogo. Naweza nikasema hivyo, nasubutu kusema hivyo, elimu zao ni ndogo. Unakuta hajui kutofautisha huu mwandiko wa daktari au mwandiko wa nani. Unakuta kuna ya kipindi hiko cha baba yetu wa taifa, askari wengi waliingia kwa sababu tu kwa fani, waliingia kwa fani, si elimu. Sasa ndo waliokuwepo kule. Sasa wengi waliingia kwa ajili ya fani. Sasa ukuta mwandiko alioandika mfungwa na daktari ukiangalia hivi tofauti upo, lakini sasa yeye hawezi kutofautisha. Unajua kaandika daktari tu. Sasa ile ghasia ya kubushibushi vile vyeti vile kutoka na kufanya kazi vilidumu, lakini kuna wakati vilifika vili stop, kwa sababu siku ile sasa alikuja daktari kuja kukagua pale. Mbona nasikia leo wagonjwa wako wengi? Wagonjwa wote nani kawaandika? Mimi sijamwandikia mtu cheti. Kuja pale wewe anachukua cheti, hiki niliandika wiki iliyopita kweli, kaa wewe. Ufika zamu yangu mimi pale. Kachukua cheti katofautisha, kaniangalia. Kachukua cheti cha mtu mwingine kaangalia hivi. Kicheti mimi sijaandika hiki. Cheti sijaandika hiki. Nani kaandika kicheti? Sasa pale mimi sitaki kusema nikaandika cheti. Mimi sasa nikawa na mng'ang'aniza kwamba yeye ndo kaniandikia.
Yeye ndo kaandika.
Iko umeniandikia wewe. Naye ananiambia sijakuandikia, bali kumeandikia wewe. Kanambia au kuna mtu humu anakufanya wewe ndo nini kama mke wake ili usitoke nje. Yaani ananiambia unajua kuna watu wale wanasema kuna watu wanasema gerezani kuna mapenzi ya jinsia moja. Au kuna mtu humu wewe anakufanya wewe ndo mwanamke wake anakuandika andika hivi vyeti. Nikasema hapa siwezi kusema chochote. Kama kicheti umeniandikia wewe. Nikachukuliwa nikapelekwa katika sero ya adhabu. Kichumba kadogo tu hivi. Nikaekwa maji. Nikaekwa mtupo kama nilivyozaliwa.
Okay.
Nimekaa mule ndani ya wiki mzima.
Wiki nzima.
Na ukiwa chumba cha adhabu chakula kinapungua idadi. Unajua kila mfungwa na mahabusu atakiwa awe gramu 500 ambaye ni nusu kilo. Sasa ukiwa chumba cha adhabu ile bakuli inakatwa sehemu 4. Inakatwa vipande vinne, unapewa kipande kimoja. Mbona kipande kimoja akifiki hata gramu, yaani hata gramu 200 haifiki. Yaani sio 200, hata 150 haiwezi kufika.
Ni kidogo.
Ni kidogo sana. Unapewa unakula, unafungiwa mule. Yaani unalala humo, unashinda humo. Sasa kabla sijamaliza adhabu yangu, kuna siku moja alitembelea kiongozi.
Ndio.
Kiongozi alitembelea, kutokana simtaji kwa ubaya, itakuwa sawa.
Ndio.
Alitembelea jamaa moja hivi alikuwa anaitwa Kamanzi, alikuwa kipindi kwa mkuu wa mkoa Mtwara. Sasa hivi ni balozi wa Burundi.
Ndio.
Sasa hivi ni balozi wa Burundi. Ndio alikuwa ametembelea kipindi hiko. Kutembelea pale sasa nikasikia mkuu wa gereza anamwambia askari, hebu kamtoe yule mfungwa alikuwa mule yule. Maana kiongozi lazima atembelee katika mabweni mnaolala wafungwa, aangalie mnalala sehemu gani, mnakula chakula gani, kama kuonja onje chakula, aangalie magodoro mnalala yaangalie, aangalie usalama wa vyoo mnaotumia. Kamtoeni yule. Adhabu yake haijaisha bado. Wewe kamtoeni mkuu wa mkoa anakuja, mbona nataka mnilete mambo sio? Unajua mimi mwakani na staff unajua. Yule mzee mkogeza alikuwa ni mwaka unaokuja ana staff.
Ndio.
Akaja akanifungua pale, mara kidogo tunaona mkuu wa mkoa ameingia pale. Kuingia mkuu wa mkoa. Sasa kunatoa kero pale. Kero za wafungwa jinsi maisha mule. Kama unanyanyaswa, kama kuna askari ambaye anakufanyia vitu ambavyo havina kisheria, unajua kupigwa ni kosa, unajua mfungwa kupigwa ni kosa.
Askari akikupiga ni kosa. Anajika askari mdogo hata akikupiga kashtaki kwa mkuu wa gereza, kamfungulia kesi kwa mkuu wa gereza. Au kakupiga kwa sababu gani? Na kama wewe mfungwa una kesi, kuna kosa umelifanya, yule haruhusiwi kukupiga wewe, apeleke shtaka kwa mkuu wa gereza. Mkuu wa gereza sasa ndio atatoa ruksa uhukumiwe au upewe adhabu gani. Umeona hapo? Sasa katika watu walionyosha mikono pale, na mimi nikanyosha mkono pale. Nyosha mkono kwa sababu kaambia, nikajitambulisha pale kwa mkuu wa mkoa. Kama mheshimiwa mkuu wa mkoa, kulikuwa na kero pale. Ile kero ile ndio ilisababisha mimi, yani ile kero nilitoa kwa sababu ya watu wengine, yani sikufanyiwa mimi, kwa sababu ya watu wengine. Lile gereza alikuwa mkuu wa gereza kipindi kile, ilikuwa wafungwa wakiachiwa, unajua kuna zile pesa zile za kuwapa wafungwa nauli. Mfungwa akiachiwa kwa pesa hawapewi nauli. Yaani hawapewi zile pesa za nauli. Unakuta wanaondoka hivi hivi, lakini huku katika daftari imeandikwa huku kwamba kuna pesa wafungwa labda mwezi wafungwa wameachiwa wawili au watano, tumewapa pesa shilingi fulani, kumbe zile pesa zinaingia katika mikono ya askari. Sasa zile pesa zinatoka katika mfuko wa serikali kuu kwa niaba ya wafungwa, kwa niaba ya wafungwa kwenye kuhusu nauli. Sasa na kero nyingine nilitoa kuhusu masuala ya maradhi ya pale, ni kula, kulala pale. Unakuta jinsi mnavyokuwa watu wengi, vifaa vya usafi ni kidogo. Inakuja inazalishwa wadudu mwe, kunguni, chawa, kutokana tunafika hadi mwezi hawajagawa sabuni. Na wakati kule kumhasibu sabuni zipo. Nakuta sasa yule mhasibu, maana mhasibu yule ndo anaolisha lile gereza, naye ni askari magereza vile vile. Kwenye madaftari huku anaandikia huku kwamba wafungwa kila wiki wanapata matunda, mboga za majani, dagaa, lakini unakuta matunda hapatikani. Matunda yakaja kwa mwezi mara moja. Na sio matunda. Unakuta siku wanaamua wagawe machungwa, kila mfungo mmoja anapewa chungwa moja moja. Kwenye upande wa chakula kama vile wali. Wali gerezani kwa mwezi unakula mara hizi, mara mbili.
Okay.
Kwa mwezi. Takula Jumamosi, takula Jumamosi inayofuata ya mwisho wa mwezi. Kwa Jumamosi ya kwanza mwezi na ya mwisho wa mwezi.
Tujielekeze sasa kwenye suala hilo la baada ya mkuu wa mkoa kuja kuwasalimia gerezani. Nini kilitokea baada ya hapo?
Baada ya mkuu wa mkoa pale sasa kuja kutoa kero nyingi pale, na zile kero ambazo ni kama za mashtaka wafungwa kulalamika jinsi mwenendo wa maisha mule gerezani. Na zote zilikuwa zinamlenga mkuu wa gereza pamoja na mhasibu wake.
Ndio.
Inaonekana kuna vitu vingi wanaviandikia kwamba wafungwa wanavipata alafu wafungwa hawavipati. Mkuu wa mkoa aliahidi kwamba atalifanyia kazi. Mkuu wa mkoa alivyoondoka haijapita hata mwezi, tukabadilishwa mkuu wa gereza pale na mhasibu, kaja mhasibu mwingine. Sasa
Katika baada ya kutoa zile shutuma, kwa sababu tuziite shutuma, kwamba kuna mambo ambayo yanaendelea gerezani yalipaswa kutokuwepo.
Ndio.
Walikuwa wanakuchukuliaje pale gerezani, mkuu wa gereza lakini pia na mhasibu na askari wengine, baada ya wewe kuwashutumu kwa mkuu wa mkoa?
Yaani kama walikuwa na chuki au kunichukia, hawajanionyesha kutokana sikutoa kero peke yangu, walitoa kero watafu wengine nimewakuta.
Okay.
Na akija kiongozi wote mkubwa, iwe mkuu wa wilaya, iwe mkuu wa gereza au mkuu wa magereza mkoa au mkuu wa magereza Tanzania akija, ukimshtaki mkuu wa gereza hata akitoka hukumu chochote kile, kwa sababu zile ni kama ulikuwa unaongelea haki zako au hujamdhalilisha yeye, yaani kuna haki zako labda huzipati na kitu anachotakiwa iko, na ikuchukua muda akahamishwa. Lakini baadhi ya askari wengine walikuwa wananichukia kwa sababu nilikuwa nakataa kwenda kufanya kazi.
Baada ya hapo nini kiliendelea sasa?
Baada ya hapo sasa tumekaa hivi, kuna jamaa mmoja hivi yeye alikuwa ameingia ndani, alikuwa anatumiwa kesi ya uhujumu uchumi. Alikuwa kwenye jeshi la uhamiaji. Sasa mimi baada ya kuniona mle ndani mle, kuna siku ya kwanza Alikuwa atafuta, unajua hao wenzetu kidogo wenye pesa pesa, wasomi wasomi, unakuta kazi ngumu ngumu hawezi kufanya. Sasa alikuwa anataka mtu akuweza kumsaidia kumfulia nguo zake.
Ndio.
Nani kuna sehemu ya dobi mle kuna kufua nguo na kunyoosha nini, kublashi blashi viatu vya askari magereza. Akanipita hivi, alikuwa anasoma magazeti, akaniita, njoo kijana, jina lako nani? Nikaeleza, nataka unisaidie kunifulia nguo zangu za kwenda mahakamani. Nikachukua nikaenda kumfulia siku ya kwanza, nikakata na wiki nyingine akaniomba tena. Sasa kumbe alikuwa ni kama ananipima vile. Je, ipo siku nitamkata labda nitajibu jeuri labda, nikamwambia achana mimi sitaki nikufulie nguo zako, usiniombe tena. Sasa nikawa namfulia hivi, ananipa sabuni, ananipa dawa mswaki. Na alikuwa ali chakula cha gerezani mule. Yeye anakula chakula kutoka uraiani. Sasa kuna siku moja akaniita, ilikuwa tena weekend, tunaangalia mpira, akaniuliza, kwani umefanya kosa gani? Maana nimekufahamu muda mrefu lakini sijakuuliza kosa lako. Umefanya kosa gani? Kumbe kosa langu ashalijua tayari, unajua kesi, ukiwa na kesi gerezani sio siri. Kila mtu anajua watu. Kesi yangu anaijua kwamba nimefungwa kesi gani. Kwa alikuwa anataka tu uthibitisho kutoka katika mdomoni mwangu mimi.
Kutoka kwako.
Nikamuelezea siku ama kitu nilichomficha.
Ukamuelezea mlolongo wote ule wa story.
Wote nilikozaliwa mpaka nikuja kupata kazi mpaka nakuja kufungwa.